Alright, tukiangusha yaliyo moyoni bwana eh. Kuna jambo ambalo tumekuwa tukifuatilia na kuna huyo binti kutoka Mombasani na msanii legend herself Nyota Ndogo.
Yes.
Kuna statement ambayo alikuwa ametoa na inaendana na nyimbo yake mpya ambayo kidogo imeniwacha hoi.
Yeah. Ana ngoma mpya inaitwa Zaidi Yangu.
Zaidi yako.
Zaidi Yangu.
Oh. Inasemaje hii ngoma kaka?
Alichokisema Nyota Ndogo sasa. Ehe.
Alikuwa anasema ya kwamba Nyota Ndogo anasema ya kwamba karne hii ambayo tumefika, mtoto wa kike, advice ambayo Nyota Ndogo anakupatia na kina dada wengi wameshobokea na wanakubaliana na, anasema ya kwamba heri uwe na heri uolewe ama upate mtu ambaye tayari ashajijenga kimaisha kuliko hii narrative ya kusema nataka nianze na mtu from scratch. Anasema it's a scam.
Ati let's grow together.
Together.
Akasema kina dada, hiyo ni mtego ambao kama wa Rigiji.
Ndio. Is a scam.
Hautamshika huyo, utakushika wewe mwenyewe.
Ndio. Wewe mwenyewe.
Usijaribu ati kwamba mimi nafuatana na Rio, hana lolote huyu, lakini naona future, ana bidii, amesoma, ana kipaji, najua tutafika mbali na yeye.
Ndio. Ndio. Naona future yake iko bright. Ndio. Ndio.
Akasema muenda mkagrow kweli, lakini mwanaume kama kawaida yake alivyoumbwa, akizishika atataka changa changa ndogo ndogo,
Kweli? Alivyoumbwa. Ndio. Ndio. Size ya kwake.
atakuona wewe KAP, wewe KBZ, atataka ma KDS, KDT.
Kitu kipya. Kitu zero mileage.
Nadhani mimi nakubaliana na mama yangu Nyota Ndogo, yani 100 kwa 100 sana. For real, for sure sana.
Unasema mwanaume akishika hela from scratch anabadilika mbeleni.
Yes. Unaona
Mwanamke abadiliki kaka.
P yani komsi komsa, lakini hii statement aliyoisema Nyota kwamba usiwahi danganywa na mtu ati hususan mwanadada jamaa ati akwambie nivumilie, let's grow together.
Komsiko msasi hiyo. Ndio. Ndio. Huwa waongo.
Hey, wengi ambayo mimi nimeziona na macho yangu haziishi vizuri, haziishi vizuri.
Ndio.
Afadhali wewe jamani, nenda tayari pale ambapo najua Ngulusumu ndo huyu ashafungua duka lake.
Ndio. Ndio.
Ngulusumu ndo huyu ana kibarua chake. Ngulusumu tayari ndo huyu ashachukua tu bedroom yake, ama ni one bedroom pale. Wewe uko mbele mbele, unajua mimi nalishwa na nini, lakini ati kwamba I'm growing with you.
Ndio.
Sina huna, wewe una 50 na mimi 50, to grow pamoja. Ile siku itatiki, biashara zifunguke ziende, atapata type yake.
Atapata type yake sasa. Kwa hivyo unasema heri yule ambaye tayari ashajijenga, akikuapproach unajua tayari mimi ni type wa huyu.
Yes.
Lakini ile hati tunajengana kuna uwezekano
Si wewe si type yake hiyo, ni kwa sababu ya situation na hiyo moment ndio anasema wacha tumbaki na huyu, lakini akizikamata haki ya nani?
inawaruhusu mkae pamoja. Ndio. Anakugeuka.
Inakuwa mbaya.
Noma sana. Dani,
Good morning.
good morning to you.
Dan Boy hapa kutoka Nakuru.
Yes baba.
Mimi nakubaliana na Nyota Ndogo. Hakuna vile ati mtaniambia mtaishi pamoja hivyo mwanaume kama ana alafu akipata bado mwendo ni ule ule.
Ati tu akuvumilie tu
Hakuna kuvumiliana, mambo yanarudi kubadilika huko mbele mbele.
kwa mpigo. Thank you very much.
Bwana First Officer Clinton.
Inakuwaje watu wangu?
Freshi kaka, unakubaliana na Nyota Ndogo bwana eh?
Kabisa, yani hata kama ni mimi wanangu, nikizipata hivi basi mienendo na tabia zinabadilika, hata huwezi ukanitambua tena.
Wanaume hao wanaongea bro.
I cannot believe this one.
Listen to the men.
Hebu nisikie hivi. Hello.
Good morning. Good morning.
Good morning.
Yes, mi naitwa Mr. Petleldet. Wacha nikuambie Mandrio, mkipusti na mwanadada alafu akuachie kama handkerchief ama nini,
Ehe.
nyota sasa ndio hiyo sasa inaanza kung'aa sasa. Anakuambia yani nikiendelea kusonga na maisha yangu, nikiwacha wewe tu uendelee ulie na upanguse.
Hawa ni wanaume kaka. Hiyo Nyota Ndogo yasemaje hiyo?
Nyota anakwambia, ana advise kina dada, jaribu kuingia kwenye mahusiano na jamaa ambaye tayari established.
Ndio. Ndio.
Yes.
Hizi za kwanza pamoja ni movie za Nigeria tu.
Let's grow together. Hizo ni sinema jamani za Bongo Movie na mama Oga. Ati wote tunasota wote tukuje tununue Lamborghini tukifika sijui 12 40 years.
Ndio.
Sorry yako. Utakuja kuachwa mataani.
Hao ni wanaume, tusikie mchungaji anasema vipi jamani. Chunguli.
Eh.
Haya.
Jamaa Mombasa anaitwa Nyota Ndogo alikimbia kuna watu na viatu. Sasa viatu ni akina Chunguli sasa. Nakwambia Nyota, nakwambia viatu na kina sisi. Unajua hii kitu ilikuwa ichukuliwe kwa shilingi 2 na nataka mnipe dakika moja nikuelezee Sugar Boy vile kunaenda. Wacha kulaumu wanaume. Unaona kwa upande wa wanaume, unaweza enda nyumbani ukapatana na katoto kakike kazuri, akaja kula Blue Band ya mjini, akaja kula pilau ya Mombasani, haja ogelea maji ya baharini, ukaja ukamlea, ukamtunza, anapofika mahali akivaa dera anasikia kitembea kweli, yuatembea kweli.
Wewe.
Halo.
Halo Radio Kaya.
Halo.
Halo Radio Kaya. Wewe Chunguli wewe. Hata kama wewe utasema oh mimi grow na bibi yangu. Mtoto alivyokuelezea Chunguli. Kweli umefika miaka 40. Sasa hivi ndio angalau Mungu amekujalia umenunua kigari chako cha kwanza.
Ndio.
Umeenda nyumbani umempata mtoto 2000.
Ndio.
Utasema oh mimi niliacha na bibi yangu mpaka hapa, utamfungia, utamwacha yule mtoto.
Inakuwa ngumu kaka.
Inakuwa hadi.
Naruka upande wako, nakubaliana na wewe kaka.